Naam, katika uchambuzi wa habari leo hii jicho letu inaelekea moja kwa moja kule jijini Mwanza ambapo wanaoishi milimani Mwanza kuweza kuondolewa. Hao ni wakazi wa jiji la Mwanza waliojenga maeneo ya milimani wanatarajiwa kuondolewa ili kupisha wawekezaji kutoka nchini Brazili. Wawekezaji hao wanatarajia kuwekeza kwenye sekta ya miundombinu, viwanda na utalii katika maeneo ya Igogo, Isamilo na Kigoto. Na akizungumza na Ngosha TV ofisini kwake hivi karibuni, meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine alisema mpango huo unalenga kuboresha miundombinu pamoja na kukuza sekta ya utalii utakaogharimu shilingi bilioni 150. Alisema makubaliano hayo yanahusisha wawekezaji kutoka nchini Brazili katika jiji la Rio de Janeiro ambalo walifika jijini humo kuangalia fursa za uwekezaji katika miundombinu, viwanda na utalii. Na jicho letu inaelekea moja kwa moja kule katika wilaya ya Kiteto ambako aliyeuawa kwa kupigwa mawe kwa tuhuma za kununua viungo vya binadamu kuzikwa hii leo. Huyo ni Angelo Mwaisumwa aliyeuawa na wananchi kwa kupigwa mawe Juni tarehe 10 mwaka 2022 wilayani Kiteto kwa tuhuma za kununua viungo vya binadamu. Atazikwa hii leo katika kijiji cha Matui wilayani humo baada ya familia yake kushindwa kumsafirisha kwenda kwao Mbeya. Na familia ya Angel imeeleza kwamba imefikia uamuzi huo kwa kuwa hawana uwezo wa fedha wa kusafirisha mwili hadi mkoani Mbeya. Hadi sasa jumla ya watu 15 wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani humo kwa kuhusishwa na tukio la mauaji ya mwanamke huyo. Mwanamke huyo aliuawa juzi katika kijiji cha Ingusilo wilayani humo alipokuwa katika shughuli zake za kujitafutia riziki. Akizungumza tukio hilo jana, mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga aliweza kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo na kulaani, huku akitoa maagizo kwa jeshi la polisi kuwasaka waliohusika na tukio hilo. Hivyo Batenga alisema wananchi hao wamekiuka haki ya kikatiba inayosisitiza kuwa haki ya kuishi ni ya kila mtu. Batenga aliyefika eneo kulikofanyika na mauaji hayo juzi aliagiza jeshi la polisi kuwasaka mara moja na kuwakamata wote waliohusika katika mauaji hayo kwa kuwa wanajulikana. Naye askari aliyeuawa kwa mshale kuzikwa hii leo. Huo ni mwili wa askari aliyeuawa kwa kuchomwa mshale katika tarafa ya Loliondo wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha. Garus Mwita anatarajiwa kuzikwa leo katika kata ya Kiagata wilaya ya Butiama mkoani Mara. Askari huyo mwenye namba G 4200 ambaye alikuwa na cheo cha koplo alifariki mwisho mwa wiki hii baada ya kuchomwa mshale wakati wa uwekaji alama za mipaka katika eneo la poli tengefu la Loliondo. Akizungumza na Ngosha TV kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Raymond Mangwala alisema mwili wa askari huyo ambaye alikuwa akifanya kazi makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma ameagwa jana katika ibada iliyofanyika viwanja vya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Ngorongoro. Mbeya, padri mwingine auawa kikatili. Huyo ni padri wa kanisa Katoliki jimbo kuu la Mbeya wa shirika la wamishonari wa Afrika White Father Michael Samson mwenye umri wa miaka 63 amekutwa amefariki dunia katika mto Mteta eneo la Sabasaba jijini hapo, huku mwili ukiwa umekatwa viungo na kutenganishwa. Mwili wa padri huyo uliokatwa juzi kwenye mto Meta.
chini ya daraja la Sabasaba ukiwa umeviringishwa kwenye blanketi, huku chanzo cha mauaji hakikujulikana. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Mbeya Gervas Nyaisonga, Padri Michael alitoweka katika kituo cha vijana cha kanisa Katoliki cha Mbeya Juni tarehe 10 majira ya saa 12 jioni. Padri huyo alikuwa hajulikani alipo mpaka mwili wake ulipokutwa umetupwa Juni 11 mwaka huu majira ya saa 4 asubuhi maeneo ya Sabasaba jijini hapa. Raha ya milele umpe Bwana, amina, alisema Askofu Nyaisonga. Na mtafaruku mpya waweza kuibuka tena katika kanisa la KKKT. Hiyo ni siku chache tu baada ya kuwekwa wakfu wa askofu mpya wa kanisa la kijiji cha Kilutheri, kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Konde, Godfrey Mwakihaba. Pande mbili zinazosimamia zimeingia kwenye mtafaruku mpya wa kugombea mali za kanisa. Mtafaruku huo ulijitokeza juzi wakati wa ibada ya Jumapili kanisa la KKKT Ruanda jijini hapa, mahali alipohamishia makao makuu ya Dayosisi ya Konde aliyekuwa askofu wa kanisa hilo Dr. Edward Mwaikali. Hali hiyo ilisababisha jeshi la polisi kuwakamata viongozi wa kanisa hilo na kuwasweka mahabusu. Waliokamatwa katika sakata hilo ni aliyekuwa mkuu wa jimbo la Mbeya Mashariki Nyibuko Mwambola na Dr. Mwaikali, ambapo walipelekwa mahabusu wanakoendelea kushikiliwa. Kabla ya kukamatwa kwa viongozi hao, mchungaji Mwambola akiwa madhabahuni alitoa taarifa kwa waumini wa kanisa hilo kuhusu uamuzi wao wa kujitenga na kanisa la KKKT na kujiunga na kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki. Na tukielekea kule bungeni Dodoma, ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika bajeti ya serikali mwaka 2022 2023 ili kupunguza umaskini kwa Watanzania, serikali ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inalenga kutengeneza ajira kwa vijana na wanawake zaidi ya milioni 3 katika sekta ya kilimo ifikapo mwaka 2025. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amesema misaada na mikopo yenye masharti nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo ilifika shilingi trilioni 3.93 sawa na asilimia 92.0 ya lengo la mwaka la shilingi trilioni 4.27. Hivyo waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kusema, na kwa upande wa mashirika ya umma yenye kufanya kazi za misingi kibiashara yafanye kazi kwa ufanisi na faida yake yana faida, na yale yasiyo ya kibiashara tutayapima kwa namna yanavyoweza uchumi kuchangamkia. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alisema kuwa napendekeza yeyote aliyoko kwenye nafasi ya kuteuliwa akitolewa lakini akabaki kwenye utumishi wa umma arejee pia kwenye mshahara aliyokuwa analipwa kabla ya kuteuliwa ili itawapunguzia mzigo wa Tanzania. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kusema. Pia kuna utafiti uliofanywa siku moja, magari ya serikali 132 yaliyotokea Dodoma kwenda Dar es Salaam na yalikuwa yanatoka Dar es Salaam yalikuwa 76 kwenye ruti hiyo hivyo, na njiani humo 8 yalikuwa yamepinduka. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kuwakilisha. Alisema pia tunaondoa utaratibu uliozoeleka, dereva na gari anapitishwa chini, bosi anapanda ndege labda kutoka Mwanza au Mbeya, anasema tutakutana Dar es Salaam na kurudi hivyo hivyo. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kusema. Tumezidi mno kupenda ubosi, magari makubwa kwa kila mtu serikali, matumizi ya starehe katika nchi Hivyo hiyo kuna watu wanapata shida kupata mlo mmoja. Rais ameieleza Wizara ya Fedha kazi kwenye jambo hili. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliweza kusema hatua za muda mfupi zitakazochukuliwa ni kupunguza safari za ndani na nje. Tutapimiana mafuta ya magari ya serikali kila mwezi. Utaratibu huu utatumika hadi kwa wabunge na kupunguza ukubwa wa uwakilishi kwenye mikutano ya ndani na nje. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliwakilisha taarifa hiyo. Vile vile Dr. Mwigulu Nchemba alisema kwamba usaili ufanyike kwa Kiswahili, kwani ni usaili wa mtoto wa Kitanzania anapotafuta kazi unafanyika kwa Kiingereza. Aliuliza, yani afisa kilimo, afisa mifugo, mtumishi wa serikali tunapima Kiingereza chake kwa ajili ya nini? Napendekeza saili zote zifanyike kwa Kiswahili. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aliongeza hilo swala. Vile vile aliweza kusema ushuru wa nywele bandia kuweza kupandishwa. Huo ni waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema anakusudia kuongeza ushuru wa forodha kutoka asilimia 25 hadi asilimia 35 kwenye nywele bandia zinazotambulika kwa heading 6704. Amesema hatua hiyo inalenga kulinda wazalishaji wa ndani wa bidhaa hizo, kuongeza ajira pamoja na kuongeza mapato ya serikali. Na katika michezo na burudani, ubingwa mara ya 28 hii siku ya Jumatano tarehe 15, hii leo ni siku yetu wananchi. Hiyo ni siku ambayo tunaenda kutengeneza historia. Endapo kama tutapata matokeo, tutakwenda kushinda ubingwa mara 28. Afisa wa habari wa Dar es Salaam Yanga African Haji Manara aliweza kusema huu ndio msimu wetu bora zaidi katika kipindi cha miaka 10 ya nyuma, baada ya kupoteza michezo miwili na ule wa mchezo wa wiki ya wananchi. Kutoka hapo hatujapoteza mchezo wowote hadi ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa. Afisa wa habari wa Dar es Salaam Yanga African Haji Manara alisema nafasi yetu ya kushinda ubingwa ni kubwa sana, kama asilimia 99. Bado hatujashinda ubingwa, lakini nafasi ya sisi kuwa mabingwa ni kubwa sana. Kwa mujibu wa msimamo wa ligi, tunahitaji alama 3 ili tutawazwe kuwa mabingwa wa msimu huu. Afisa wa habari alisema kwamba tumebakiza michezo minne ya ligi kuu ya Tanzania NBC. Katika michezo 26 tuliyocheza tumekusanya alama 66 na tukishinda michezo 20 na sare 6. Kwenye mzunguko wa kwanza tulishinda michezo 12 na sare 3. Pia kwenye mzunguko wa pili tumeshatoka na sare michezo mitatu na tunadaiwa ushindi wa michezo minne ili tukusanye alama sawa na mzunguko wa kwanza. Afisa wa habari Haji Sunday Manara alinukuliwa akijimwamba fai kabisa hivyo, akitoa hizo kauli. Bila kusahau leo Dar es Salaam Yanga Africa wanatua pale kwa Mkapa, hivyo katika kuweza kuzitafuta hizo alama tatu na kuweza kutawazwa rasmi kabisa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania NBC katika michezo yake 26 aliyocheza na kukusanya alama 66, na hivyo wakishinda michezo 20 na sare 6 kwenye mzunguko wa kwanza, hivyo michezo 12 na sare 3 kwenye mzunguko wa pili, na wameshatoka sare katika michezo mitatu na wanadaiwa ushindi wa michezo minne ili kukusanya alama sawa na mzunguko wa kwanza.